Msikie huyu mwanasheria Kimata.
Anatoa huduma, anaamka anasema ameomba, ameoteshwa kwamba sijui itatokea nini. Kama umeona umeoteshwa kutakuwa kuna hali ambayo sio nzuri, basi nenda uombe Mwenyezi Mungu aizuie isitokee kwenye taifa letu, lakini sio kutoa taharuki kwa taifa kwamba jana nimelala nimeota, mimi ni nabii, kutakuwa kuna taharuki hii. Sasa mi nitegemea huyo huyo kiongozi angeenda aombe Mwenyezi Mungu azuie hilo balaa lisitokee, lakini kiongozi huyu analeta taharuki ya nchi.
Mimi niwaambia kwamba kuna vitu vya kuweza kuombea na vitu vingine sio vya kuombea. Sio kwamba kila kitu mpaka ukaombee. Kuna vitu vingine vinapaswa kuombea, vingine sio vya kuombea. Vingine vinahitaji mtu kuambiwa kwamba hicho kitu ambacho labda kama ulivyoelezea umesema kwamba kuna watu wanaota na wengine wakisema kwamba ni manabii, wameambiwa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya taifa, lakini natakiwa huyo nabii aweze kuviombewa. Nimekwambia siwezi kukataa, mimi hapa hivi siwezi kusema kwamba ni nabii wa kweli ama sio nabii wa kweli. Na endapo kama ni nabii wa kweli ameweza kusema hivyo kwamba ameota vitu, ameona kwamba inatakiwa zungumze, wewe umesema kwamba hawezi kuzungumza, inatakiwa kaombee ili hicho kitu kisije katokea. Lakini mimi nataka nikuweke wazi, nikwambie vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 29 na mstari wa 29, Biblia inasema mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Sasa mimi nikwambia kwamba kuna vitu ambavyo sisi tunavyoviona kwa macho ya kawaida hivi, kwa maisha ni maisha ya kawaida tu, mambo ambayo tunayaona hivi yakiwa yanafanyika, hivyo vitu inatakiwa tuseme kwamba hiki kitu sio. Kwa hiyo inatakiwa uambiwe kwamba hivi vitu vinavyoendelea sio vizuri, inatakiwa uachanavyo. Lakini ukisema kwamba chanzo ni hicho watu kutabiri kwa kusema hivyo, inaonekana kwamba anasababisha kuwa na taharuki ndani ya taifa. Lakini mimi nikwambie kwamba sio kwamba kila kitu ni kuombea. Sio kwamba kila kitu ni kuombea. Ukija kusoma hapa hivi katika Wafalme wa Pili na ile sura ya kwanza mpaka mstari wa 3, Biblia inasema ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu akawasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe wakamwambie, enendeni ukaulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya mtumishi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Ukija kusoma hapa hivi katika mstari wa 9, unaona Biblia inakwambia ndipo mfalme akatuma hapa hivi, no, tunasoma mstari wa 16. Tunasoma mstari wa 16. Biblia inasema akamwambia Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo utashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Kumbuka hapa hivi Ni Eliya anamwambia mfalme, hakika hautapanda katika hicho kitanda, utakufa. Lakini ukija kusoma mstari wa 17, Biblia inasema kwamba basi akafa sawasawa na maneno ya Bwana alilolinena Eliya na Yoramu alianza kutawala mahali pake katika mwaka wa pili wa. Lakini hapa hivi unaona kwamba hapa kama ingekuwa ni kuombea hapa hivi, kwani Eliya asingeweza kumwombea hapa hivi? Eliya angeweza kumwombea kwamba mfalme usife, angeweza kuomba kwa Mungu kwamba usife. Lakini hapa hivi unaona Biblia inasema kwamba basi akafa sawasawa na maneno la Bwana alilolinena Eliya. Na basi ukija kusoma katika kitabu cha Isaya, ukisoma katika kitabu cha Isaya utaona hapa hivi kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza na mstari wa Isaya sura ya kwanza na mstari wa 15 hadi 17. Biblia inasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wapatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Haya, mstari wa 18 inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu japokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Sasa hapa unaona kwamba namna ya kumwomba Mungu. Hapa hivi anasema kwamba hata kama mkiniomba mimi sitaweza kuwasikia. Yaani ni sawasawa mnapiga kelele bure, hawezi kusikia. Kwa hiyo kumbe kuna mambo ambayo tunayaona ambayo inatakiwa tuyafanye, tuyaishi, ambayo tunaona kwamba haya yanayotendeka kweli, kama hivyo yanayoendelea kwamba mauaji kama haya, tunaambia kwamba acheni kufanya mambo haya, ni mabaya, acheni kuua, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, jifunzeni kutenda mema, wateteni wajane, wateteni walioonewa, wateteni maskini. Haya, njoni tusemezane, japo dhambi zenu nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Kumbe inaonekana kabisa mambo yote yanawezekana kabisa mkiweza kuyaacha, lakini ukisema kwamba sasa mbona ameshindwa kuomba ili taifa likae vizuri, hamna mtu wa Mungu. Sio kwamba kila kitu ni kuombea. Yaliyofunuliwa kwenu ni ya kwenu nyinyi na watoto wenu. Tunayoyaona haya inatakiwa tuweze kukabiliana nayo, lakini kama mambo ambayo hatuyajui, hayo ndio tutaweza tukamwomba Mungu ili Mungu aweze kutenda ama aweze kutonyesha.